Mambo kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu sasa naona kimewadia baada ya mambo mengi kuendelea katika mtandao wa kijamii kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Diamond ameona avunje ukimya aseme haya. Wanataka kufahamu amesema yapi? Wewe cha kufanya baki nami hapa pa Rau Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuwa Mzee Abduli si baba yake mzazi, na mambo mengi yameendelea kujitokeza baada ya Diamond kuingia rasmi katika familia ya Nyange, ambayo familia hiyo inahusiana na msanii Diana Nyange. Watu wakahusisha moja kwa moja kuwa Diamond na Nyange ni mtu na dada yake, yani ni Diamond na Diana Nyange ni mtu na dada yake, kutokana na wote ukoo wao umekuwa ni mmoja, ukoo wa Nyange. Lakini pamoja na hayo yakafahamika kuwa Diamond na Ricardo Momo ni mtu na kaka yake. Ricardo naye akathibitisha hilo kwa kinywa chake mwenyewe kwa kusema kuwa alikuwa anafahamu toka mapema, kuanzia akiwa wadogo alitambulishwa kuwa Diamond ni mdogo wake, lakini yeye alikubali sawa kutokana na hakutambulishwa ile official, ndio maana aliitikia tu kwa wakati huo, akaendelea kusubiri siku ifike atatambulishwa official kama ilivyofika hivi sasa, na ametambulishwa rasmi. Watu wakahusisha pamoja na hayo, wakasema kuwa Queen Darleen sasa hivi undugu bye bye, haikwe pembeni, lakini Queen Darleen walikuwa wanamsubiri aongee kwa hamu, hakuzungumza chochote, amekaa kimya tu na ameamua kuendelea na mambo yake mengine. Pia sio Queen Darleen peke yake, hata Esma ambaye amelikoroga baada ya yeye yote kuanzisha, ndiyo yakaja haya ya kuibuka kuwa Diamond sio mtoto wa Mzee Abduli, baada ya Esma kuanza kuropoka mambo mbalimbali kuhusiana na ndoa yake ya mambo ya aliyekuwa mumewe ambaye ni Msizwa, akamhusisha mpaka wifi yake ambaye ni Malaika kutoka na mumewe Msizwa nini, mambo yamekuwa mengi sana. Sasa hivi bado bifu linaendelea kati ya Malaika na Esma, kila mtu anasema cha kwake. Esma ameamua kujibu baada ya Malaika naye kujibu baada ya Esma kuanzisha kwa kusema kuwa yeye Malaika aliwahi kutoka na aliyekuwa mumewe Esma Platnumz ambaye ni Msizwa, walikuwa wametoka kimapenzi mpaka alikuwa anampeleka huko South wapi, mambo mengi. Ndipo Malaika akaamua kujibu na kutoa mambo mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu, akayasema katika media. Esma akaona isiwe tabu wala sinyamaze, akaamua kujibu tena na kusema kuwa anachokisema ana uhakika nacho. Sasa hapo hatufahamu nani mkweli baina yao wote wawili. Hii familia imekuja na moto sana, imekuja na mambo mengi sana kwa wakati huu ambapo kila mtu amekuwa ameshikwa na butwaa, lakini huzuni nyingi ni kwa Mzee Abduli ambaye alikuwa analalamika siku zote kuomba msaada, lakini leo amemshtukiza kumwambia kuwa yeye sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Mzee huyo amelalamika na kudai kuwa amempotezea muda wake, wangemwambia mapema yeye wala asingejidhalilisha katika mtandao wa kijamii. Queen Darleen anaonekana ni kumkumzia baba yake asifanye interview, mpaka mzee mwenyewe anasema kuwa huyu Queen ananipigia simu lakini anaendelea na interview kama kawaida. Queen hajazungumza chochote, ambaye ni mwana Hawa ameamua tu kukaa kimya, ila Diamond watu walikuwa wanamsubiri azungumze kwa hamu kupitia mambo hayo yanayoendelea, mambo yote maana yanamuhusu yeye. Maana tumeona katika mitandao ya kijamii, katika mambo yake mbalimbali amekwisha anza kubadilisha majina yake, hata kwenye Google tunaona imebadilika sasa hivi, Imenyange ndio ina ng'aa pale, Abduli imewekwa pembeni. Diamond inasemekana na ameonyesha kuwa atazungumza rasmi, na hii imekuwa ikitrendi sana sasa hivi kuwa Diamond atazungumza mambo mengi sana, tusubiri hayo mambo atakayozungumza. Na ameposti kabisa katika Insta story yake kuwa atazungumza, wanahabari wajiandae, wakaribia, atakuwa na press conference. Kwa hiyo wanahabari na wambea wengine wote wajiandae kusubiri kwa hamu kuwa Diamond Platnumz hatazungumza lipi kuhusiana na mambo yanayoendelea katika mtandao ya kijamii, hususan mambo hayo yanamuhusu yeye, maana yeye ndiyo muhimili mwenyewe, tuseme yeye ndiyo mizizi, wengine wote ni matawi tu yanaendelea, lakini source Ni Diamond Platnumz. Tusubiri nini hicho ambacho Diamond ameplani kuzungumza, maana ametangaza kabisa mwenyewe, ndo labda anaongelea haya mambo ambayo yanaendelea kumuhusu yeye katika mtandao ya kijamii. Tusubiri kwa hamu. Cha kufanya tu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Rao Media, tutaendelea kukuletea mambo yote ambayo yanaendelea kujiri na nini atakachozungumza tutakuletea hapa hapa Rao Media. Nikutakie tu siku njema. Mimi ni Jacqueline Komba, kwa heri.